Farakano, anafurahia matengano kati ya fulani na fulani. Biblia inasema huyu mtu ni wa dunia tu, asiye na Roho Mtakatifu ndani yake, asiye na Roho wa Mungu ndani yake. Lakini hizi ni habari njema. Askofu Mkuu Josephat Gwajima ana Roho wa Mungu ndani yake, na vile vile mkuu wa mkoa Paul Makonda ni Mkristo naye ana Roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hawa hawawezi kufurahia matengano, ila wako watu wa dunia hii tu wasio na roho wanaofurahia matengano kati yao, ambao hao ndio walioshangilia hivyo na kuona ndio waliochukia hivyo, wakasema hapa tufanye jambo, wakaleta video walioileta. Sasa sikiliza, video fake zinatengenezwa, na leo sina sababu ya kwenda ndani katika hilo, lakini ukiingia katika YouTube ukiandika tu, zinaitwa deep fake video. Ukiandika deep D E E P fake videos, utaona vitu vingi sana vitakufundisha juu ya teknolojia hii ya kutengeneza video fake ambayo sasa hivi inatikisa ulimwengu. Ukiandika vile vile Obama kicks door, Obama kicks door, utaona mojawapo ya video fake iliyotengenezwa. Obama alikuwa anazungumza na waandishi wa habari wakati anatoka kwenye jukwaa lake. Sasa utamuona anapiga teke mlango ili ufunguke, na hakuwahi kupiga teke mlango. Na utafundishwa zile video fake zinavyotengenezwa leo. Ni siku hizi ni hata watoto tu wa kawaida wa shule ambao wana elimu ndogo tu wa IT wanaweza kutengeneza hizo video fake. Lakini kama nilivyosema, si kusudi langu kwenda ndani hivyo leo katika habari za video fake. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu, limetokea lililotokea kuhusiana na video iliyosambazwa. Je, sisi kama kanisa, sisi kama wana wa ufufuo na uzima, tukubali yale yaliyo, tukubali maudhui yale yaliyoko katika video ile iliyosambazwa? Ndio maana nimekuja hapa leo. Kwa hiyo sitazungumza kwa habari ya teknolojia, lakini nitazungumza kwa habari ya Biblia inatuagiza nini, ili tujue ni lipi la kufanya katika mazingira kama haya yaliyotukuta. Sasa nisikilize. Wengi tumesikia habari za watu kanisani wanaoitwa wazee wa kanisa. Sasa neno la Mungu limetupa maagizo. Zinapotokea tuhuma kama za video iliyosambazwa kuhusiana na Askofu Mkuu Josephat Gwajima. Sasa maandiko yanatuambia hivi, hapo mbele tu ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 19. Timotheo wa kwanza 5 sasa mstari wa 19. Natamani upige mstari hivyo kabisa kwenye mstari huo katika Biblia yako. Usikubali Mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Tuseme wote kwa bidii, usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Ndiyo, Mungu katika hekima yake alifahamu uwezekano wa wazee hawa kuzushiwa mambo yenye lengo la kuchafua huduma, yenye lengo la kuwapakaza tu uchafu, lenye lengo la kuharibu tu kazi katika mwili wa Kristo. Akaweka agizo hili: usikubali mashtaka juu ya mzee mpaka vigezo hivi vizingatiwe. Yesu anasema, wako wapi wale washtaki wako? Sasa tujiulize, katika video inayosambazwa au katika tuhuma zilizosambazwa, mshtaki mpaka sasa yuko wapi? Amejificha. Sure. Amejificha. Kama amejificha, hataki kutambulika, hataki kujiweka wazi yeye ni nani. Hizo zinaitwa kibiblia ni fitina. Mambo yote yatendeke nuruni, kwa sababu sisi ni wana wa nuru, na kama tunachukia dhambi, mshtaki atakwenda kama hivi. Huyu mshtaki atasema amefumaniwa katika uzinzi, na leo Kristo analiuliza kanisa, anawauliza ninyi wana wa ufufuo na uzima, mshtaki wa Josephat Gwajima yuko wapi? Ndio sasa hivi polisi wanahangaika kumsaka, amejificha mafichoni. Sasa wewe una hoja ya kweli, unajificha nini? Unachojificha ni nini wakati hiki kitu, hii tuhuma umeihakikisha na unataka huyu ashughulikiwe? Kuna nini nyuma yako kujificha? Yesu anauliza kama alivyouliza kwa mwanamke mzinzi, mshtaki wako Josephat Gwajima yuko wapi? Haya, kwa mashahidi wawili au watatu tukubali mashtaka ya mzee.